Akasema, ulifata nini? Mi kwenye ule mkutano nilikuwa ninafata maji, ule pale nilikuwa ninafata kitambaa. Anayo hiyo mikutano. Umebadilisha nini maisha yako? Hapana. Unawafahamu watumishi kuliko unavyomfahamu Yesu. Leo habari hizi zimekuja zinaeleza kwa habari ya Yesu Kristo aliye sababu ya maisha yako. Leo nayo pumzi, hujui kesho yako ni nini. Nasi tunayehubiri hapa ni wajumbe tu, tumelileta neno hili kwa ujumbe wa Bwana ya kwamba maisha yetu duniani ni mapito na siku zinakuja ambazo mwanadamu anasema sina furaha katika hizi. Leo utasema mbona ninastawi. Ipo siku ambacho hiko na kikataa, utasema laiti wale walokole wangekuja tena, laiti wale waliokuja kutoka Good News wangehubiri tena, nazo hizo nyakati hazitakuwepo, maana siku zinakimbia sana na nyakati zimeendelea sana, wakati umeisha huo. Nifanye nini? Biblia inasema unaposikia sauti ya Bwana usifanye sikio lako, naam, usifanye moyo wako mgumu. Leo.